Imepita miezi miwili toka ilipotoka hukumu ya kuamua juu ya talaka ya ndoa ya msanii Ben Pol na aliyekuwa mke wake kipindi hicho Anerlisa, ambapo hukumu hiyo ilihalalisha talaka ambayo ilipelekea ndoa hiyo kuvunjika rasmi kati ya Ben Pol pamoja na Anerlisa. Tumeendelea kuona mengine yakiendelea. Tumesikia kuhusiana na upande wa Anerlisa akiendelea na maisha yake na biashara zake, huku akidaiwa kuwa na mtu mwingine huko Kenya ambaye akiendelea na maisha yao. Kwa upande wa Ben Pol hatujafahamu zaidi ya kile ambacho ameamua kutuonesha kuhusiana na muziki wake, maisha yake na vitu vidogo vidogo tu vya kazi zake za muziki na mambo binafsi yanayohusiana na brand yake ya usanii kama matangazo na vitu mbalimbali. Ni kweli ulio wazi mpaka sasa Ben Pol hajatuonesha kama yupo kwenye penzi nyingine. Hatujamjua ni nani ambaye yuko naye ama anauliwaza moyo wa Ben Pol. Lakini ambacho tumekuwa tukifahamu ni yeye kutuonesha kwamba anatuletea kazi mpya na anatamani mashabiki zake wawe na sikio na jicho la kutazama zaidi kazi zake kuliko maisha yake binafsi. Leo hii Ben Pol amerudi mtandaoni na picha zikimuonesha yeye katika muonekano wake mwingine mzuri kabisa. Akawaandikia watu caption kwenye muonekano wa picha zake hizo, caption ambayo inasomeka kuwa ukiona mtu kila kitu chake kimenyooka, kipato, kujitegemea, mwonekano, urembo, heshima, unyenyekevu, akili ama maarifa, na haikutokea siku walau moja akakukosea, ndugu, kimbia faster na usigeuke nyuma, huo ni mtego. Afakeka emoji ya kucheka. Caption hiyo Ben Pol ameiandika kwenye picha ambazo ametupostia yeye kwenye mwonekano wa kitofauti akiwa mbele ya kabati lake la tuzo ambazo amezipata kupitia kazi yake ya muziki. Basi shabiki zake wengi wakacomment, mmoja hapa akamwambia mimi nazicheki tuzo hizo hapo nyuma kwa kabati my G. Lakini yuko shabiki mmoja ambaye yeye alikuwa anatamani sijui kulisikia jibu la Ben Pol ama alikuwa anatamani kujua nini kutoka kwa Ben Pol kuhusiana na yeye kumwambia kitu cha kitofauti ambacho kinahusisha na ndoa yake ambayo ilivunjika miezi miwili iliyopita. Shabiki huyo aliandika kwenye Instagram ya kwamba ila mwamba unapendeza siku hizi tangu uachane na Mkenya. Ben Pol bila kupepesa akamletea jibu la kwamba uko sahihi, akamaliza hivyo. Bado ina maswali, kwani Mkenya alikuwa akimtesa ama akifanya nini mpaka Ben Pol alikuwa hapendezi ama ilikuwa vipi? Mbona tulikuwa tukisikia story ya kwamba Mkenya ndo alikuwa anamfanyia Ben Pol maisha mazuri kutokana na biashara ama fedha ambazo alikuwa nazo. Imekuwaje Ben Pol imekuwa rahisi kwa yeye kumuitikia shabiki huyu kwamba yuko sahihi, kwamba sasa hivi anapendeza kuliko alivyokuwa ndani ya ndoa? Ama ndo yale maneno ambayo anasemaga Waswahili ya kwamba siri ya mtungi aijuae kata, kwamba kuna mambo ambayo Ben Pol alikuwa akiyapitia sisi tulikuwa hatuyajui, yakana mnyima yeye kupendeza. Huenda ni maswali na wewe unajiuliza kutokana na hii comment ya Ben Pol, lakini kwa comment hii ambayo haina emoji yoyote ya kusikitika wala kucheka, inaonyesha huenda kuna jambo Ben Pol amelimaanisha. Basi hayo maswali ni kwa idi yatajibika, na hapa kwenye YouTube channel yako ya Ayo TV kupitia Entertainment, mimi hapa nitayaleta hapa hapa yakiwa na majibu yake kutoka kwa Ben Pol. Mimi naitwa Vido Vidox na hii hapa ni Ayo TV Entertainment.